Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Mtazamaji wa TBC1 pamoja na UBC TV unaendelea kufuatilia matangazo mbashara kutoka katika viwanja vya Kololo hapa Uganda. Rais Yoweri Kaguta Museveni tayari amekwisha kagua gwaride lenye umbo la alfa kwa mara ya mwanzo kabisa, ikiwa ni ishara ya uongozi wa miaka mingine mitano, yani kuanzia mwaka 2021 mpaka 2026, akiongoza taifa la Uganda lenye watu takriban milioni 45 hivi sasa, mikoa mikuu ikiwa minne: mkoa wa Kati, mkoa wa Kaskazini, mkoa wa Magharibi, mkoa wa Mashariki, kukiwa na mikoa midogo mingine 20 na wilaya kadhaa, wabunge wakiwa zaidi ya 500. Lakini vile vile katika mgawanyo wa serikali kukiwa na serikali kuu pamoja na serikali za vijiji, serikali za mitaa zinazoongozwa na viongozi wa vijiji, viongozi wa kata na viongozi wa wilaya. Nimekudokeza tu kwa kifupi jinsi uongozi ulivyo hapa. Rais Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda alishinda katika uchaguzi uliofanyika tarehe 14 mwezi Januari mwaka huu 2021. Vyama vilivyoshiriki katika uchaguzi vilikuwa ni vyama vitano, wagombea wakiwa 11, watano wakitoka katika vyama vilivyoshiriki uchaguzi, sita wakitoka wakiwa ni wagombea binafsi, na vyama vilivyoshiriki ni pamoja na NRM, DP, FDC, ANT, MVP. Ndivyo ambavyo vilishiriki katika uchaguzi ambao Rais Yoweri Kaguta Museveni ameshinda kwa mara nyingine tena. Na nikwambie tu huyu ni miongoni mwa wanasiasa wakongwe na wanasiasa mahiri wenye mchango mkubwa katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini si Jumuiya ya Afrika Mashariki pekee, vile vile Umoja wa Afrika, Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC, akiwa ni kiungo muhimu kabisa na miongoni mwa wana wema kabisa wa Afrika ama wana majumui wa Afrika. Unaendelea kufuatilia tukio hili muhimu linalohudhuriwa na viongozi takriban 20 kutoka katika nchi mbalimbali za bara la Afrika. Rais Yoweri Kaguta Museveni kama unavyomtazama hapo katika televisheni akiwa na bashasha kabisa, ikiwa ni ishara kwamba ni kiongozi muhimu na mwenye nguvu bado kuongoza Uganda kwa miaka mingine mitano.
Your Excellency, we now transit into the flypast.
In the horizon, you will now see the helicopters in a formation. Flight 1 is commanded by Captain Michael Eteju, and this is a combined flight of general transport and close air combat. We salute Your Excellency upon this great achievement. The helicopters are carrying the national flag. The East African flag, and the Special Forces Command flag.
Bannange kyemulaba ye part of the parade. Helicopter zaffe nga zeewuuba waggulu. Ndowooza mwenna mulaba Uganda flag. Anti tulina pulezidenti omupya.
Your Excellency,
Flying now is the CASEVAC and Medevac flights commanded by Captain Amon Mugisha. These are used for casualty evacuation and medical evacuation in war. Flying past Your Excellency are caravans. Your Excellency of the battle. Multi-role fighter jets commanded by Captain James Omara. They are in a diamond formation displayed. It's an indication of a standby and all-round defense pledged by the Air Forces of Uganda to Your Excellency.
Bannange ab'olulimi Oluganda, ennyonyi ezo eziyitirawo mu bbanga ezaakayitawo emirundi emingi era naziraga emigaso egy'enjawulo. Ezaakayitawo mu Luswayiri agamba fanya fujo owone. Ennwanyi tubadde nesobola okulwana, tuyina esobola okutambuza abantu, bulijjo tuwulira nga tu airliftinga abantu ababa bafunye obuzibu, nazo tuzirina, ezisobola okutambuza ebintu nazo tuzirina. Kale waggulu ne wansi gulugulu. Your Excellency, we had not mentioned the names of the commanders. The first flight was commanded by Colonel Waiswa. The flight two was commanded by Captain Frank Murindwa. And these were basically for surveillance.
and junior trainers. The third flight was commanded by Colonel Katatumba, and this was particularly for CASEVAC and Medevac. Flight number 4 was commanded by Lieutenant Ronald Baluku, which serves as both light combat and junior jet combat trainer, Your Excellency.
Your Excellency, those are multi-role fighter jets, the Sukhois. Your Excellency, in the horizon are helicopters. On board are special forces, and they will display a unique deployment tactic. They are carrying the national flag of Uganda, the East African flag, the Joint Forces flag, and the Special Forces Command flag.
Kyemulaba bannange, ennyonyi eyo eri mu bbanga, helicopter eyo ereese flags. Flag eya Uganda, flag eya East Africa ne flag eya Joint Forces. Era tumanyi nga bannange abali eyo Bannayuganda abalaba n'abatalaba bulungi. We have our paratroopers. Mwetegereze bulungi. Mubalaba bannange. Twebaza Air Force, twebaza Chief of Defense Forces, twebaza our Commander in Chief for such capabilities. We want to thank Your Excellency. Nti abakulu abakulira ekitongole ekikuumaddembe bagambye nti beeteefuteefu okukuuma Uganda mu bbanga ne ku nsi. Baabo bafulumye, ndowooza mubalaba. Twagala okwebaza. We want to thank you, Your Excellency, our Commander-in-Chief, our Chief of Defense Forces, for allowing us to have such capabilities that Uganda can enjoy security and all-round support on ground and in air. We thank Your Excellency. The paratroopers are still coming off. Bannange Bannayuganda, abo baana bammwe baawano. Bannayuganda abaana be muzaala. Mwebale nnyo okubatuwa.
Ndowooza muyinza okulaba mu bwengula gye bavudde, bakyajja, wuuyo omulala afuluma. Yes. Head down, legs up. Yes. Yes, Your Excellency, the diamond formations displayed are an indication of a standby all-round defense pledged by the Air Force, Your Excellency.